Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ulipofika wimbo ukaimbwa, nao wakaja mbele, wametanguliza kijana na binti mmoja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Jamani, tumekuwa wachoyo wa mikono, nyosha juu, twende namna hii. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu akufai tena, yeye alijibu, nimempenda ndoa hivyo hivyo, sijawahi ona upendo kama huu. Wangapi wanaupenda upendo wa Yesu? Sijawahi ona upendo. Nisaidie tuimbe wote, punga mkono. Upendo. Natamani kukusikia katika maneno unaonekana, wakati wengine kikawaida wange kutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka. Huyo ndiye mwenye upendo wa kweli, sio mwingine. Yesu tu anaweza kutufanyia namna hiyo. Huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Kwa mara nyingine tena, upendo katika maneno. Nataka kusikia sauti zetu. Unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha tu. Thibitika wakati wa shida, nasema uthibitika. Wangapi wana amani? Piga makofi yako na vigelegele kwa Bwana. Naona wengine bado kama hatuelewi. Huenda kuna mtu amekuja na huzuni, ana uchungu, na naomba nikwambie umekuja sehemu sahihi kabisa, kwa sababu uko ibadani. Kuna wimbo fulani wanaupenda na nafikiri na wewe utaupenda pia. Ulipanda mti mzuri ukategemea kuvuna matunda, ila mti wenyewe umezaa miba na michongoma. Uliwekeza muda na mali, ukamwagilia ukitarajia, matarajio yamekuwa sio. Sasa umebaki na maumivu, japokuwa uliona miba, ulijipa muda ukapogolea, ukitarajia mabadiliko, labda kesho mti utazaa. Sasa imekuwa kinyume, mti wako mwenyewe unakuchoma.
Nafasi, mahusiano au cheo, japo vyaondoka kwa maumivu, ila jifunze kuviacha viende. Nafasi ya moyo wako mpe Yesu. Chochote kile kikuumizacho kufikia hatua ya kukua, jua ulikikalisha mahali pa Mungu. Jifunze kukiacha kiende, jifunze kusema bye bye, maana sio vyote vya kwako. Walitoka kwetu hawakuwa wa kwetu, maana wangekuwa wetu wangelikaa nasi. Walitoka ili wafunuliwe, sio wote wa kwetu. Walitoka kwetu hawakuwa wa kwetu, wangekuwa wetu wangelikaa nasi. Walifunuliwa ili tujue sio wote wa kwetu. Imba pamoja nami, sema nimeachilia, nimeachilia. Jifunze kuambia moyo wako. Unaweza ukaniitikia, tuimbe pamoja. Hata kama inauma sana, jifunze kusema nimeachilia, nimesamehe, sasa niko huru, mimi nimeachilia. Naomba nikupe ushauri, tafuta mahali pa peke yako, mahali hakuna akuonaye, mahali pasiri pa utulivu, mahali hakuna akusikiaye, ukakumbuke machungu yako, maumivu yako na machozi yako, kayakumbuke maneno yote ya kuumizayo moyo wako, kakumbuke vitu ulivyopoteza, kakumbuke muda na watu wa karibu, kakumbuke hasara uliyopata, usiyasahau machungu yoyote. Lia, usibakishe machozi, lia, usiyameze yoyote. Toa yanayousibu moyo, toa yasibakie yoyote. Hakikisha umetuliza moyo, umesahau yote yaliyopita. Achilia wote uloshikilia, waache waende, si riziki yako. Hakikisha umekuwa mwepesi, jiediti moyo, ubaki salama. Inuka, sema kwa ujasiri, nimeachilia, ninaanza upya. Inuka, jikung'ute mavumbi, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Nimeachilia, sema nimeachilia. Nimesamehe, sasa ninayo amani, nimeachilia. Jiambie tena, nimeachilia yo, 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 yo. Sasa niko huru, ninaanza upya. Jiambie mwenyewe, nimeachilia. Haleluya.
Kama mnapiga makofi, piga makofi ya kueleweka. Na niwakumbushe tu, muda sio mrefu mheshimiwa mgeni rasmi atakuwa na wasili hapa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.